Mama, shikamoo.
Maraba.
Mimi nikupongeze kwa kukaa kwenye chama kwa miaka mingi.
Asante.
Leo umepata nafasi ya kuwepo hapa kama msanii, unakiongeleaje chama chako na unamwambia nini Mama Samia ambaye ni mwenyekiti wenu?
Sina la kumwambia, mama anafanya kazi vizuri. La msingi sisi tunamwombea dua azidi kufanya vizuri. Mungu ampe busara, awe na busara ya kutuongoza, amani tawale, aendelee. Maana mambo mazuri nani asiyoona? Na kipofu habari anazipata, si anasikia na watu. Kwa hiyo sisi tunakipongeza chama na tunampongeza mama.
Okay. Nimeona wewe umekuwa ukijitoa ukifanyia kazi nyingi chama chako. Unatamani katika watoto wako wote nani pia umrithishe awe anakitumikia hiki chama na achukue na kadi ya wanachama?
Si wote wana kadi za wanachama wanangu. Wanangu wote wana kadi za wanachama.
Hadi Zuchu.
Mwakati ame mwenye na nimewapeleka mwenye wakakati wanazo kadi za chama. Kwa hiyo hawana neno. Na ndio hivyo wanaendelea kutumikia chama. Wanangu wote wanatumikia chama. Mwanangu wa kiume yuko kule Toti anapiga mapicha na nini na kuimba anaimba. Wa kike ndio huyo hapo. Na mwingine Zanzibar huko anapata ma accident kwa kwenye kampeni za chama. Kwa hiyo sisi sote tunakitumikia chama.
Safi, umemtaja mwanao hapo, nimemwona vuguvugu la mtandaoni ni kubwa na yeye amekuwa anajitahidi kupambana nao wanaomsema.
Mambo ya kawaida hayo. Kwa sio wasanii mambo ya kawaida. Na dunia ndio ilivyo.
Ile ya kutaka kushtaki chombo cha WCB ambacho tunaamini ndo kakulia umo umo kalelewa, lakini bado ameona kama wanamkera wakina Juma Lokole.
Mambo yao mimi hata siyashughulikia hayo. Mambo yao siyashughulikii mimi.
Lakini wale wote wanao, wewe Juma mwanao, Zuchu mwanao kabisa wa kumzaa.
Wote wanangu, wote wanangu.
Hayo ile vuguvugu la
Watarekebisha mambo yao wenyewe.
wewe hujawaita, hujampigia hata Juma, kwa nini unamsema mwenzako?
Mimi nina kazi zangu ngapi wanajuana huko, wataambizana. Wataambizana wenyewe huko.
Na ile kuhusishwa wewe kama mama, sijui mwanao olewe, mwanao olewe inakukwaza.
Kwani mimi ndo mimi ndo niolewa au mimi ndo mwambia mtu muoe? Mambo ya kawaida hayo. Ikifika siku ataolewa tu.
Na huyo huyo Diamond.
Sijasema Diamond. Nasema ikifika Mungu akimjalia atapata mume atamuoa.
Niliona hata Diamond alijitetea akasema msimseme Zuhura kwa yale ambayo yanaendelea kwenye tamthilia aliyocheza. Wewe mama mtu anakukwaza?
Mimi sishughuliki na upuzi wao. Mimi nashughulika na maisha yangu babangu. Hayo mambo wala usiniulize.
Kweli. Ila anapiga hatua, alikuwa na msanii wa Nigeria, Ayra Starr. Mwanao uliona alikuwa Zanzibar kule.
Ndio anaotakiwa ya kuendelea, akaze kamba aendelee na kazi yake.
Alikuambia wana collab yote au?
Wana collab ya.
Okay, inakuja anytime eh?
Mwenyewe ataeleza mwenyewe.
Sawa, kwa kifupi, kipi kinakukera juu ya mwanao kwenye mitandao? Sababu mama bwana tumbo katoka tumboni miezi 9 yule.
Mengi yananikera lakini siwezi kuyazuia kwa sababu haya ni mambo ya kawaida. Binadamu ndio tunavyoishi na binadamu ndio tulivyo. Huwezi kuyazuia. Kuna mambo huwezi kuyazuia.
Huwa anakulilia mama, mimi nimechoka hivi.
Na yeye kwani si binadamu? Si ana wakati mwingine anamuudhi, lakini mimi nampa moyo, wewe usijali. Kaza moyo, endelea na kazi yako, hayo mambo mengine yaweke pembeni.
Ndio maarufu.
Kabisa. Ndio maarufu sisi tumepitia mambo mengi, tumepigwa mawe mengi sana mpaka hapa tulipofikia.
Unaamini akiendelea kuwepo pale alipokuwa na yale ambayo anazungumziwa atazidi kuwa mkubwa kwa staili hiyo hiyo, ama unatamani hata siku moja?
Wanatakiwa ustahimili. Unafikiria usipostahimili utafika mbali mpaka kama kustahimili. Watu wakati wengine wanakuharasi makusudi ili uvunjike moyo wao wapate nafasi. Hiyo ndo maisha yalivyo.
Kuna mdau alicomment alisema Zuchu amekatazwa kufanya interview na media nyingine. Of course hata mimi ni mmoja wa watu ambao labda nikulalamikie, nikimtafuta kwa ajili ya interview napata changamoto. Je, ni kweli?
Mimi sijui haya mambo siyajui. Sababu yeye yuko kwenye lebo, simsimamii mimi, mambo yao siyajui mimi.
Sawa, mimi nafurahi bana kuhoji mama yangu na nikushukuru sana.
Haya, asante.